Tunaendelea inshallah aya 20. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, na akaja mtu kutoka mwisho wa mji, yas'a, akipiga mbio. Qala, anasema kumwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, innal malaa, hakika wakubwa huko waheshimiwa, yatamiruna bika, wanashauriana, wamekusanyika, wamefanya mkutano kwa ajili yako wewe tu kuamua jambo lako. Liyaktuluka, wakaamua kwamba wakuue. Fakhruj, basi ondoka mbio utoke katika mji. Inni laka minan nasihin, hakika mimi ni katika wanaokupa nasaha. Na Musa hapo hapo aliposikia tu fa na fe fatha fa, yani basi hapo hapo fakharaja. Hamna kukaa, hamna ngoja rudi nyumbani nichukue hichi au hichi, fakharaja, basi akatoka hapo hapo, akatoka khaifan, na huku akiwa anaogopa. Fakharaja minha khaifan yataraqab qala rabbi najjini min alqaumi adh-dhalimin. Fakharaja minha khaifan yataraqab qala rabbi najjini min alqaumi adh-dhalimin. Fakharaja minha min almadina, akatoka katika mji huu na huku khaifan, akiogopa, katika hali ya kuogopa. Yataraqab, tumesema kule khaifan yataraqab katika aya ya 18, na sasa hivi nasoma aya 21 tena yataraqab, anachunguza, anatazama huku na huku, kitu gani kitatokezea, na huku anakimbia, na huku nini, anaangalia huku na huku, na huku ana nini, ana hofu. Yataraqab, wakati anatoka lazima amtegemee Mwenyezi Mungu, na hivi ndivyo alivyotufundisha Musa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja wakati wake akatufundisha dua chungu zima za kuomba wakati wa hali mbalimbali zinazotokezea. Tumeona alipokuwa kamua mtu anarudi kwa Mwenyezi Mungu kuomba maghfira, maghfira. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, rabbi inni dhalamtu nafsi, ya Rab, nimeidhulumu nafsi yangu kwa kufanya kosa kubwa la kumuua mtu, fa basi naomba ighfir li, niombe maghfira. Na jawabu kaja pale pale, faghfara la. Sasa hivi anataka Mwenyezi Mungu amuokoe na nini? Na uamuzi uliotoka na waheshimiwa wakubwa, wamshaamua mkamate wamuue, akimbilie kwa nani? La malja wala manja ila ila Allah, hakuna pa kukimbilia wala pa kujificha wala kupata himaya ila kwa Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana anatufundisha dua nyingine hapa, tuhifadhi dua hii kama tulihifadhi ya mwanzo. Tumesema qala rabbi nini, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Sasa hivi Musa anatufundisha dua ya pili hapa, qala, nikasema rabbi najjini min alqaumi dhalimin. Uko upo katika hali ya kwamba mji wote uko katika dhulma juu yako wewe, na wewe upo katika haki. Kwa hivyo unajikinga na Mwenyezi Mungu na kaumu yote ya madhalimu wasikudhuru. Ingia katika himaya ya Mwenyezi Mungu. Qala, akasema rabbi najjini min alqaumi dhalimin, rabbi najjini min alqaumi dhalimin. Mkutana na gengi kubwa usiku, ameshakuzunguka na visu na nini, tafuta njia, tafuta njia ya kukimbilia kwa Mola wako juu mbele huko tumezungukwa. Rabbi najini min alqaumi dhalimin, utakudhulumu kukua wewe. Basi pata tokezea jambo inshallah, Mwenyezi Mungu akachukua labda kwa kunyang'anya pesa na kaa nenda zako, mwacheni na mali maskini, au sio? Wengine wakampiga visu kwanza, au sio? Kwa hivyo rabbi najini min alqaumi dhalimin ni dua nyingine anatufundisha Musa katika sura hii. Wallahi, ikiwa faida mbili tumepata hizi aya mbili za kutufundisha namna gani ya kuomba dua katika hali mbalimbali, basi inatosha faida tumepata katika sura Al-Qasas. Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, rabbi najini min alqawmi dhalimin. Dua mbili hizi. Haya, qala rabbi najini min alqawmi dhalimin, ewe Mola wangu mlezi niokoe na watu madhalim. Firauni na watu wake wote madhalim, kwa sababu wamewatesa Bani Israili. Kwa hivyo bila shaka Mwenyezi Mungu amemjalia aondoke katika mji akimbilie Madian, na huku hifadhi ya Mwenyezi Mungu iko juu yake. Mwenyezi Mungu ahifadhi. Maliza ya 21.
Walamma tawajjaha tilqaa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawaa as-sabil. Walamma tawajjaha tilqaa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawaa as-sabil. Maana sura ina madua humu. Ikiwa una hamu ya kuomba madua yaliyosoma mitume, basi Musa anakufundisha dua kadha hapa. Anasema aya 21, aya 22, walamma tawajjaha, na hapo alipo nini, alipoelekea, alipeleka wajibu wake upande ule, alipoelekeza uso wake. Walamma tawajjaha, safari yake anaelekea upande gani, sio? Walamma tawajjaha tilqaa, yani upande, tilqaa Madyan, upande wa nini? Wa mji wa Madian, sawa eh? Walamma tawajjaha tilqaa Madyana, wakati kishaelekea kishachagua upande wa kwenda, hebu niende upande wa Madian, na huko anakwenda sasa. Wewe unataka Mwenyezi Mungu akupe hidayah ya kujua wapi unapokwenda, ili upate pahala pazuri pa kwenda penye maslaha yako ya duniani na akhera. Huko ulipokwenda Madian sikapata maslaha yake ya duniani na akhera, au sio? Na ndio kwa maana dua hii sasa, wewe katika mustakbali wako hujui unakwenda wapi, tumia dua hii ya kuomba hidayah kwa Mwenyezi Mungu, mambo yako duniani yatengenee na ya akhera yatengenee, sawa. Walamma tawajjaha tilqaa Madyana qala, akasema nini hapa Musa? Amesema asa rabbi, asa mola wangu, an yahdiani, akaniongoa sawa sabil, njia iliyo sawa, au sio? Asa an yahdiani rabbi sawa sabil. Omba na wewe usione tabu. Asa an yahdiani rabbi sawa sabil. Asa hii kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, huenda kwa Mwenyezi Mungu ndio huwa alipoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail, simamisha sala tokea jua linapofika utosini mpaka usiku wa kiza. Yes, dhuhur, asr, maghrib na isha. Liduluki shamsi ila ghasaqi llail, sala nne zimetajwa katika kipande cha aya. Duluki shams time za dhuhuri, kuanza kupinda kidogo, shatoka utosini, ila ghasaqi llail, kiza cha usiku, kwa sababu salatu isha tunasali inapoondoka ile shafaqi al-ahmar, ule wekundu wekundu wa kuzama jua, ukabakia unafifia unafifia, magharibi sasa unasali, sio? Inaondoka mwangaza ule wa jua ukali wake mpaka linakwenda linafika mbali, mpaka ule mwangaza khalas unaondoka kabisa, kunaingia kiza katika ufuko wa bahari. Ukikaa Forodhani ukaona kiza sasa hivi, ujue isha imeshaingia. Nyakati za isha huingia wakati wa kiza kwa ukamilifu, ule mwangaza uliobakia kidogo kidogo wote umeshaondoka. Na hii unapata si chini ya karibu saa hivi kasoro au kasoro kidogo, ndio wakati wa isha unaingia. Lakini unasubiri kidogo ili kiza kizidi, kizidi kiwe kiza totoro zaidi. Ndio kwa maana tunakaa kutoka saa 12:30 moja kasorobo mpaka mbili kasorobo, saa nzima, mbili kasorobo 10 tunaadhini isha, pale inakuwa shaingia ile, ndio wakati wa isha unaingia. Kwa hivyo ghasaqi llail ni sala isha, duluki shams salati dhuhur baada liduluki shams ila ghasaqi llail. Tayib, alfajiri kwa Quran alfajiri na sala alfajiri, yani simamisha sala tano ya Muhammad. Inna Quran alfajiri kana mashhuda tashhadu almalaika, wanashuhudia malaika. Alafu wa min al-laili, sasa basi kile kipande cha usiku baina ghasaq na Quran alfajiri usiku, katika sehemu ya usiku, fatahajjad bihi, lete sala tahajjud, sali sunna, iwe nafila lake, iwe nyongeza kwako. Kwani asa imekuja hapa, asa yaj'alaka rabbuka nini? Asa an wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Asa Mwenyezi Mungu akakufufua akakuweka katika makamu, pahala pa kuhimidiwa, hiyo special pahala peponi, mtu mmoja tu anatakiwa kae pale. Na Mtume sasa asema asa Mwenyezi Mungu akajalia mimi, na asa Mwenyezi Mungu ndo hakika. Ukisikia asa kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa ukarimu na rehma, Akishakwambia huenda, maanake ndio ukweli, au sio? Inshallah, eh? Kwa hivyo hapa anaposema na yeye kwa heshima na adabu, kaomba kwa njia ya asa, huenda Allah, eh? Sio kana mlazimisha. Asa an yahdiani, asa rabbi an yahdiani sawa as-sabil, asa Mola wangu mlezi akaniongoza njia iliyo sawa kabisa. Kwa hivyo dua nyingine tunapata hapa, asa rabbi an yahdiani sawa as-sabil. Walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Walamma warada maa Madyan, na alipofikia maji ya Madian, na maji ya Madian na mji wa Madian, penye maji ndio penye mkusanyiko wa watu, kwa sababu watoto wanakuja kutafuta njia za kuweza kuishi, lazima upate maji, au sio? Kwa hivyo kwenye kidimbwi, kwenye mto, kwenye pahala ambapo pana maji utakuta watu wapo. Alipofika maa Madian, sehemu ya maji ya Madian, alisema alipofikia wala Madian, wajada, alikuta ummatan minan nas, umati wa watu, ummatan minan nas, umati wa watu, yasqun, wanafanya nini? Wananyosha wanyama wao maji. Ala, umeshafika town hapa sasa hivi, hapa ndo pala pa kuisha, eh? Lakini mara kapiga jicho huku, wajada min dunihim mraataini tadhudan, wajada min dunihim imraataini, ukichanganya min dunihim imraataini, eh? Wawajada min dunihim imraataini tadhudan, na akakuta min dunihim, yani karibu yao wale watu wanaonyesha wanyama hao, karibu yao, sio mbali pale pale, ameona mraataini, wanawake wawili, tadhudan. Tadhudani wa nini? Maanake hapa amewazuia wanyama wao wasiingie pamoja na wanaume tena, wakafanya istihya hiyo, kustahi. Tutasubiri, hatuna haraka. Wamekaa na wanyama wao wasubiri mpaka wanaume waondoke, alafu ndo wapeleke wanyama wao. Tadhudani wamejitenga na huko wamewazuia wanyama wao. Musa taban, jambo kama hili lazima aulize. Qala ma khatbukuma, kasema mna nini nyinyi? Kitu gani? Mbona mmekaa hivi hamjapeleka na nyinyi wanyama wenu wakanywa maji? Qalata, ingelikuwa mwanamume mmoja akasema qala, ingelikuwa wanaume wawili ingelikuwa qala, au sio? Ingelikuwa wanaume wengi ingelikuwa qalu, sawa. Ingelikuwa mwanamume mmoja ingekuwa nini? Qala. Ingelikuwa wanaume wawili ingekuwa qala, kaf alif lam alif, wawili. Ingelikuwa wanaume wengi qalu. Ingelikuwa mwanamke mmoja ingelikuwa qalat. Wanawake wawili ndio hii qalata. Wanawake wengi qulna au qalat pia, kama kwamba ni mmoja. Qalata, wakasema wanawake wote wawili, la nasqi, hatuonyweshi sisi. Asaqi yani kunywa maji au kunywesha, eh? La nasqi hatta, mpaka nini? Hatta yusdira ria, hatuonyweshi sisi mpaka nini? Wamalize wachungaji hao wote, wakishamaliza kazi zao, wakishaondoka, ndo sisi tuna nasqi lil-aghnam, wanyama wetu, sawa eh? La nasqi hatta yusdira ria. Tayeb, kwa nini mmekuja nyinyi wanawake? Si angekuja mwanamume? Wa abuna sheikh, wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu sheikhun, mzee, kabir, mkubwa sana, mtu mzima hawezi kwenda. Wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu mtu mzima mzee sana.
Taban Musa kwa imani yake na rehma aliyokuwa nayo hawezi kunyamaza kimya, wache yeye afanye kazi badala yao. Fasaqa lahuma, kwa hivyo yeye ameingia akaenda akawapeleka wanyama lahuma, kwa ajili ya watoto wa kike wawili. Nasimama katika aya 24, fasaqa lahuma. Hadha wallahu a'lam. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa ana an-nahar waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وزدنا تقى وزدنا رشدا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.